Taarifa zinavyochipuka michezoni, timu ya taifa ya soka Harambee Stars inazidi kujitayarisha ili kuwakilisha Kenya kwenye mashindano ya mataifa barani Afrika ambayo yataanza rasmi tarehe 2 mwezi ujao wa Agosti. Kikosi hiki cha kocha Benni McCarthy kina matumaini ya kuonyesha ubaba wao huku wakiwa wamepangwa kwenye kundi A ambapo wameratibiwa kuchuana na timu za Demokrasia ya Kongo, Angola, Morocco na wapinzani wa karibu Zambia.
If you're going to get punished, you want to win so that you don't get punished. So it's all about creating winning mentality, winning teams, winning spirit, because when you train, you train to win, because what you do in training, you do in the match as well. So I think what I just try and make players understand that every single training session should be taken as serious as a match.
Itakuwa big step kwa country first, big step kwa players. So many players lives zao zita change. So tunajisukuma tuweze kuachieve, tucheze final, tuko home. So as long as tutajituma tufike final, I think most of the players hawatakuwa hapa next year.
Ni ambition ya kila mchezaji kurepresent country. Kucheza local football na una represent country pia ni privilege poa sana, because most of our players sahii wanacheza foreign based teams. So local player ukipata chance kwa team ya national team yenyu unaichukua kama chance kwako, cause ni hard sana kupata local player anapata chance kwa national team na kuna foreign based players.
Kwingine.